Makubaliano, namna ya kufanya kazi pia, unajua namna ya kufanya kazi, vipindi vya TV si kwamba tunavikataa, lakini muda mwingi vilikuwa vinaonekana time ambao watu wengi walikuwa hawapo. Kwa hiyo ni namna vile mnafanya makubaliano. Ukiona makubaliano pia hamjaafikiana namna gani unataka, kwa sababu usionyeshe au usipate tu hela bila watu kuona ule ujumbe. Kwa hiyo ilikuwa kidogo kuna shida namna ya upatikanaji wa uonekanaji, kwa maana ya kwamba kipindi hicho wakati huo Wasafi walikuwa bado hawajajitanua sana. Vipindi vilikuwa sehemu nyingi vilikuwa vionekani vizuri. Kwa hiyo nilisimama ili tuwaweze tulipojaribu kurudi wakati Wasafi wametanuka vizuri, lakini tukashindwa kukubaliana kwa maana ya vile nilivyokuwa nahitaji mimi na wao walikuwa na mahitaji yao. Kwa hiyo lakini Video App au Video TV Tanzania wao tumefanya makubaliano mazuri na tumeanza vizuri. Yeah.
Okay. Tofauti ya mwanzo na sasa hivi ni nini kwenye kipindi chako?
Tofauti ya sasa hivi wizi umekuwa wa akili zaidi. Zamani ilikuwa unaangushiwa tu burungutu, tuokote tukagawane, mnaenda. Siku hizi wizi ni wa akili, unatoa hela mwenyewe, unadanganywa, yani wizi umekuwa batapeli umekuwa wanaenda shule, yani paka usome, sio kama zamani. Wanavaa vizuri, wanaendesha magari makubwa hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuwafahamisha Tanzania kwamba wasimwamini mtu aliyovaa suti, ananukia, ana saa ya hatari, yani ya bei mbaya, ana gari la hatari, kwa maana ya kwamba mwizi ni mtu ambaye sasa hivi anaweza akawa smart, sio kama zamani anakuwa yuko rough. Sasa hivi unaweza kuwa very smart na ukafanya uhalifu. Kwa hiyo ni kuwaandaa tu Watanzania wafahamu namna gani ya kujuana na watu. Usimvamie mtu ovyo, usipende njia mkato mafanikio. Wengi wanaoibiwa kama mtaangalia wanakuwa na tamaa ya mafanikio ya haraka. Yeah.
Okay. Katika wasanii wa Bongo Movie wa kike ni mwanadada gani ambaye amehusika kwenye kipindi cha Bongo nani hiyo ya kwako?
Wasanii wengi, bahati nzuri Bongo Dar es Salaam huwa inahusisha watu tofauti tofauti, kwa sababu ninaweza nikakuchukua leo hata nikamchukua Muhindi akaibiwa, kwa sababu kuna Wahindi wanaenda wanaibiwa, au nikamchukua bibi kizee akaibiwa. Kwa hiyo wameshiriki wengi, kina Flora, lakini wasanii wangu wale wale kina Kupa nadhani mnaona wanafanya vizuri, kina Samofi, kina Flora, hata kina Davina niko nao pia. Kwa hiyo wasanii wangu wengi wale wale nilikuwa nikifanya nao kazi bado niko nao, nashukuru hiyo. Nimeendelea nao mpaka hivi sasa.
Dude, ni tukio gani ambalo lipo katika Bongo Dar es Salaam ambayo Watanzania wanaisubiria kupitia application ya Video TV Tanzania? Kwa ufupi kidogo, tukio gani ambalo amazing lipo ndani ya Bongo Dar es Salaam?
Ya, kuna tukio ambalo watu walienda kuchukua hela korosho. Kwa hiyo tumetumia hela ya korosho kwa sababu ile tukio ni la ukweli. Na hichi kisa nilipewa Lindi, nilipokwenda Lindi, kwamba kulikuwa wana kampuni moja ilikuwa inagawa pesa kwa wakulima ambao walikuwa wanadai, wakawa wanatumia zile fomu. Kwa hiyo kuna matapeli walipata zile fomu wakatengeneza mfumo wa malipo kwenye hiyo kampuni ambao una kila kitu. Na walipopeleka na kulia kilio, kwa sababu kipindi hicho wakulima walikuwa hawana mfumo mzuri wa malipo, walikuwa wanaenda kulalamika, watu wanaenda kufanya vurugu kwenye yale makampuni. Kwa hiyo kuna watu walienda na wakalipwa hiyo hela. Sasa kwa hiyo kuna utaratibu, nadhani ni aina system ya ulipaji. Nimewashtua watu wa makampuni ambao wanafanya ulipaji kwa kutumia karatasi na kusaini, ni namna gani wanaweza kuibiwa kwa kuamini kwamba karatasi zao zina mihuri yao, zina saini zao. Ni afadhali ukalipa kwa mfumo wa kiteknolojia, kwa maana ya kwamba labda kulipa kwa kutumia benki ama kulipa kwa kutumia taasisi ama kulipa kwa mfumo wa pesa mtandao. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo hicho ni kibomu kimoja kizuri sana au kipindi kizuri ambacho kinaonyesha jinsi gani wale jamaa walikula hasara kwa aina ya malipo walikuwa wanafanya kwenye kampuni yao. Walikuwa wanafanya local au sema analog malipo ya.
Aya, waambie mashabiki zako ambao walikuwa wanakutazama Wasafi sasa hivi wapakue, wanapakua vipi hapo na wanalipia vipi?
Ya, unaingia kwenye Play Store au Google Play ambayo unatafuta Video TV Tanzania, alafu inakuja kuna maelezo mengi. Bahati nzuri inakueleza moja kwa moja tena kwa Kiswahili. Unalipia, unachagua unachotaka kukiona, unakiona. Ni simple sana, yani ni ukijua tu kusoma na kuandika basi.